Haya, turudi twende kwenye kanuni sasa, si ni sawa? Twende kwenye kanuni. Kwenye uelewa wa awali tunajiridhisha kusema wewe umepambana kwenye maisha yako, umepata kitu ulichokuwa unakitafuta, umekipata kwa namna yoyote ile, na hii inabeba kila kitu. Unampata mdada, unampata, si ndio? Unaanza nini? Mahusiano. Manake umempata, si ndio? Unashindwa kumtunza, unamtupa, unapoteza, unaenda kutafuta mwingine. Unarudi kwenye the same cycle. Hii ina apply everywhere. Umefanya biashara, umepata, umeshindwa kuweka, unapoteza kwa kutupa, unarudi kwenye uhitaji, unaenda tena kutafuta hela. Chochote kile kiweke hapo, utaona kinapita kwenye the same cycle. Na in fact this is our life. Haya ni maisha ya wanadamu wengi sana, ni maisha ya kurudia na kukosea na kurudia na kurudia kwenye mduara wa makosa pale juu. Haya, twende kwenye kanuni. Tuanzie wapi? Nimepata. Kwa hiyo tukienda kwenye kanuni tunataka okay, tukianzia kwenye kupata. Okay, turudi hapa hapa. Nina uhitaji. Kipindi hiki nina uhitaji, ninaishije? Si ndio? Pale nyuma niliwaambia watu wengi kwenye kipindi cha uhitaji, shida na changamoto zao ni wapole, ni wanyenyekevu, ni watu wanaosikiliza kila kitu unachomwambia, na anaweza akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba kwenye hiki kipindi. Si ni sawa? Haya, anapata okay. Sasa kwa muda huu wa uhitaji ndio anakutafuta wewe. Akikutafuta wewe unamsaidia, anapata, si ndio? Anapata kwa sababu ya kutokujua namna ya kuishi akiwa amepata, kwa sababu akipata atarudi kwenye uhitaji hapa na kuanza kuishi maisha yasiyofanana na kanuni ya kufanyeje, ya kupata. Anajisahau, anaanza kiburi, anaanza kujifanya kama yeye ndio mwamba, kwa sababu sasa ameshapata hicho kitu. Anaanza dharau, kama ni kwenye nini sijui, yani utadharauliwa. Anaweza akawa hakusalimii tena, hafanyi vyovyote, si ameshapata eh? Hayo anayoyafanya ni kanuni za mtu aliyepata. Inamaanisha anguko lake linatabirika, kwa sababu ata abuse alichokipata kwa kumwabuse aliyempa. Si alisogea karibu na mimi akapata, alafu baada ya hapo anaanza kunichukulia poa na kuanza kudhani tunalingana na kufanana na kuanza kuignore na kuanza anakimbia njia zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inamaanisha hivi, ameshindwa kunitunza. Si umeiona eh? Umeona kutunza hapa eh? Ameshindwa kunitunza, ameshindwa kukutunza, ameshindwa kutunza alichokipata. Kwa sababu ameshindwa kutunza, automatically anakuwa ni kama mtu aliyetupa. Na kwa sababu hiyo ananipoteza, anakupoteza, anapoteza kile kitu alichokuwa nacho, anarudi back to square one, uhitaji. Akirudi tena kwenye square one, anarudisha zile tabia alizokuwa nazo za unafiki wakati wa uhitaji. Akirudi kwako sasa, anakutana na wewe umeshapiga hatua zaidi ya alivyokuwa, kwa sababu umeshajifunza sasa kwamba huyu mtu akiwa na uhitaji anakuwa mnyenyekevu, anakuwa mpole, anakuwa msikivu, si ndio? Kwa hiyo anapokuja awamu ya pili, kama wewe tayari umeshakaa vizuri, maana yake anakutana na kitu kigumu sana hapa. Wakati anaanza kutafuta tena, atakutana na kitu kigumu. Hapa ndipo kwenye awamu ya pili kwenye mahusiano ndipo ambapo watu sijui wao wanakuwaje, ila anaweza akawa ni mtu wa ajabu, yaani anaweza akafanya vitu vya ajabu hujawahi kuona. Usipomrudisha kabisa, akiondoka hapa ndipo watu huanza kutamka maneno mabaya kinyume na wewe, hata kwa kukusingizia.
Na kukutamkia na kukusambazia habari za uongo. Kwa nini? Sasa ana hasira, kwa nini haujampokea tena? Hujampa tena alichokuwa anakitaka? Si ni sawa? Kwenye ule mfano niliotoa saa zile pale wa wakaka pale, ile niliyosema wakaka kwenye hilo eneo nini namna gani vipi, si mnakumbuka? Yule mdau wa pili akisema kwamba this is over, akasema imeisha, haiwezekani tena, ndipo wakaka huanza kumsambazia muhusika maneno mabaya na kuanza kusema yule ni muhuni, kicheche, nini, si unajua eh? Unajua amekosa sasa alichokuja kukitafuta tena. Sasa alipofika hapa hakujifunza kwa nini amerudi tena kwenye uhitaji, which means alipaswa baada ya kufika hapa ajifunze, kwa nini nimerudi tena kwenye uhitaji, apate kanuni za kumsaidia kuishi kama mtu mwenye uhitaji, awe mtu halisi. Haya, hajafanya hivyo, kwa hiyo anarudi na hasira. Ukimkatalia unaanza kusambazwa, unaanza kusemwa vibaya. Kila wema ulioufanya kwa huyu mtu kwenye hiki kipindi, kama umemzuilia tena kupata, ataanza kugeuza kuwa nini? Ubaya. Na ataanza kusema kwa watu na kutafuta mashahidi wanaomuelewa na kusema yule ni mtu mbaya, yule ni mtu mbaya, alikuwa anafanya hivi, anafanya hivi. Kumbe ni kwa sababu yeye hajajifunza kuishi katika kanuni za vipindi katika majira anayopita. Alipopata alipaswa pia ajue, ukipata pia ujifunze pia na kutoa, uwe mtoaji kwa mfano, si ndio? Kwa hiyo utaona kwenye kupata kuna labda utoaji, si umeona? Kuna kushukuru, mshukuru aliyekupa. Zote hizo ni kanuni ndogo ndogo zinaongoza hivi vipindi. Alafu weka, tunza, weka akiba. Si umeona kwa mfano, ukikitunza kitu si kinakuzalia? Kinakuzalia. Kikikuzalia, kutupa inaondolewa, kupoteza inaondolewa, uhitaji unaondolewa, unaishi kwenye kupata na kuweka. Ndio maana kuna watu mpaka leo wewe ulikuwa unadhani wataanguka, watarudi nyuma, watafilisika. Wamejifunza kuishi katika kupata na kuweka na kanuni zilizoko ndani yake. Na hapo kwenye kuweka slash kutunza, kwa sababu kama ni mahusiano unatakiwa uyatunze ili yadumu, si ndio? Kwa hiyo utaona this is a big problem that we have even currently. Sijui wewe uko wapi kwenye huo mduara.